Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi mjini Kigali na kote nchini Rwanda, taswira ni kama hii. Biashara zimefungwa na watu unaokutana nao barabarani ni wachache. Wengi wamezamia vijijini mwao kushiriki huduma kwa jamii almaarufu umuganda. Kabla ya kufunga safari kuelekea eneo la Bugesera, mkoa wa Mashariki, tunaonywa kuwa uchukuzi wa umma hauruhusiwi wakati wa umuganda kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana.
Every Saturday of the month in Rwanda, we have the community work called Umuganda. So the reason as to why the police is stopping us, they are wondering why are we not performing the Umuganda? We are supposed to be at the venue.
Ni shughuli muhimu sana ambayo hata rais wa taifa hili Paul Kagame hutengea muda licha ya shajara yake yenye shughuli nyingi kushirikiana na Wanyarwanda wa matabaka mbalimbali kujenga taifa.
It helps people to meet, especially with our history as Rwandans. It brings people together and they talk about other political other government programs for their future development. So it's a way of uniting the community, but also building the culture of working together and achieving more in a short time.
Ingawa umuganda hufanywa kwa hiari, kipengee cha 53 cha mwaka 2007 kulingana na sheria za nchi hii, mwananchi mwenye umri kati ya 18 na 65 aliye na afya njema anayekosa kuhudhuria anapigwa faini ya faranga 5,000 za Kinyarwanda, takriban shilingi 1,000 za Kenya. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Rwanda walitumia wito wa umuganda kujinufaisha kisiasa kabla ya rais wa sasa Paul Kagame kutwaa usukani. Kwa sasa umuganda inatumiwa kuleta mshikamano na utangamano wa taifa. Wanakijiji hapa wakiwajengea wakimbizi kutoka Tanzania makazi. Kila tofali lililobebwa na wanakijiji hapa katika eneo la Kayumba kuhakikisha kuwa jengo hili la mmoja wao ambao hajiwezi imesimama ni kioo cha jamii hii ya Kinyarwanda ambayo shughuli hii muhimu ya umuganda imeweza kuwaleta pamoja, na kama gavana wa eneo hili anavyoelezea, limeweza pia kuhakikishia maendeleo.
The achievement is faster development, because if you look at the work that people are doing here, maybe if you were to hire a contractor, you would take so many months to do it. But because we are many, collectively we support each other and then we can move quickly.
Jitihada ama kweli haiondoi kudura, usemi ambao umewakaa moyoni wanakijiji hapa kila wanaposhiriki katika shughuli za umuganda.
Jenoside abo umuganda bakoreye imidugudu benshi twarubakiwe, nanjye ndi mu bacitse ku icumu.
Umuganda hujenga nchi yetu, kwani kila kona ya nchi yetu sasa kila mtu anafanya kazi.
Nawe barakubakiye uri mu bacitse ku icumu.
Yego, ubwo rero nari nzi ko ntazabona aho mba, ariko noneho ubu ndi mu nzu, mfite inzu banyubakiye.
Sisi pia hufanya umuganda kusaidia maskini, kama ilivyo sasa tunajenga nyumba kwa ajili ya wale ambao walifurushwa kutoka Tanzania baada ya kukimbilia huko.
Baharuye ni namwe.
Hii function tumefanya inaitwa Umuganda ya kwa watu kama sisi vijana. It's very important, ni kitu muhimu kwanza because you know the president of Rwanda mwenyewe Kagame anafanya kitu kubwa sana kuambia the youth kwamba wanaweza jenga nchi according to their hands.
Wakenya waliofika hapa wakielezea kuwa hawatarejea nyumbani mikono mitupu.
What we can learn from Rwanda is the kind of solidarity they have, the unity they have.
Those who are still in IDP, we should actually use this as an example to put them some shelter so they should have houses and go back where they belong to.
Umuganda wakati huo huo ni namna ambayo uongozi wa Rwanda chini ya Rais Kagame hutumia kuwaelezea Wanyarwanda sera muhimu zikiwemo za elimu, afya, upangaji uzazi na maendeleo. Rwanda inapojikakamua kuyafikia malengo yake ya ruwaza ya mwaka wa 2020, nchi ambayo tayari imepigiwa upato kuwa ya pili katika ubora wa kufanya biashara barani Afrika, umuganda utasalia kuwa muhimu kabisa katika kutimiza utangamano na maendeleo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe Wikendi nchini Rwanda.